Siku zote magonjwa huwa yanapiga hodi siku ambazo hatuna kitu. Na nafikiri sisi sote tutakuwa mashahidi. Yaani ukikaa nyumbani vibaya, magonjwa na yenyewe utafikiri huwa yanajua. Ndio utakuta sijui magonjwa ya tumbo, watoto sijui ana malaria, mtoto sijui ana UTI na magonjwa mengine. Sasa kupitia hilo, serikali ikaona kuna kila sababu ya kufikia hatua ya kila Mtanzania kuwa na bima ya afya ili apate uhakika wa matibabu. Uwe na fedha, usiwe na fedha. Kwa kupitia hilo kuna mifuko mbalimbali ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ikiwepo bima la afya. Lakini pamoja na hilo, serikali imeona kuna sababu tufike hatua iwe ni sheria kila Mtanzania anapozaliwa amiliki kadi yake ya bima ya afya ili awe na uhakika wa kupata matibabu. Sasa kwa nini tunafanya hivyo? Ndugu zangu, kama tunakumbuka, fedha haitunziki. Matatizo yanakuja pale tu ambapo panakuwa pana changamoto. Sasa inaweza ikatokea unapata shida, unauguliwa, fedha huna mfukoni. Unapokwenda hospitali fedha inahitajika, unajikuta huna, na mwisho wa siku unalazimika kukaa nyumbani na mgonjwa wako. Kwa hiyo kukosa matibabu inapelekea mpaka mgonjwa kupoteza maisha. Sasa kwa namna hiyo serikali na ndio maana imekuja na mipango mingi ya bima hizi za afya. Lakini niwapongeze wenzetu wa bima ya afya ya taifa. Mwanzo kama alivyotangulia kusema meneja hapa, mwanzo bima ya afya ilikuwa inatafsirika kama ni bima ya afya ya wafanyakazi tu. Lakini hawakuishia hapo, hata hiyo wafanyakazi na wao waligawa matabaka. Kulikuwa kuna mfanyakazi ambaye ana uwezo wa kupata matibabu yote, kuna mfanyakazi ambaye kuna aina matibabu anapata, kuna aina hawezi kupata. Lakini kwa kuona usawa na kuzingatia haki ya mwananchi kupata matibabu, wakaja na mpango wa bima ya afya ambayo inatoa matibabu wote sawa.
Haitoshi, utaona ninachotaka kukwambia ulichokifanya mwaka huu. Toto afya. Mwaka mzima wa mwaka jana tulisajili watoto 2800 2476 mkoa mzima, lakini Tanga ni watoto 820 tu. Lakini ukiangalia Tanga hapa watoto ni wengi mno, ni idadi ndogo sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, utusaidie kuwaambia wananchi umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Wanafunzi tulisajili wanafunzi 2614, waajiriwa 345, ushirika afya AMCOS. Tena sasa hivi kwa taarifa mgeni wetu rasmi, benki ya NMB, benki ya CRDB, benki ya Posta walio ndani ya AMCOS shilingi 68,800 wanawalipia wao, wanakuambia wana utaratibu wao bila riba, wanakulipia leo, unapata kadi yako, unatibiwa mwaka mzima, utalipa polepole. Wafugaji wa ng'ombe wanalipiwa na benki ya CRDB bila riba. Ni nafasi nzuri wananchi kuelewa na umuhimu wake. Usipougua huoni faida ya kadi. Lakini nataka mjue pia wananchi kwamba tumeimarisha sana kwenye huduma za afya. Huko nyuma wagonjwa wetu ilikuwa Bombo pale, ICU hatuna. Sehemu ya kujifungulia mama zetu ilikuwa sio nzuri, ilikuwa na vyumba vinne tu. Bima ya afya imewezesha kupanua maeneo yale kiasi kikubwa, zaidi ya chemba 31 ziko pale. Mama akiingia watakwenda kujifungulia na anatoka na mtoto. Lakini pia amewekewa theater kutokana na bima ya afya.
Kwa kiasi kikubwa katika vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya tuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, hasa kuhusu bidhaa za afya na bidhaa shirikishi ambazo zinatusaidia katika kutoa huduma. Mashuka ni moja ya bidhaa ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha ya wagonjwa, hasa wale ambao wanalazwa. Kama tunavyofahamu kwamba wagonjwa wanatakiwa walale katika maeneo ambayo yako salama na ni nadhifu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Bima ya Afya kwa sababu ya huu msaada mkubwa. Kwa kweli Tuna changamoto nyingi ambazo tunazipata, upungufu wa vifaa mbalimbali kama nilivyosema, including upungufu wa mashuka.